Anahitaji kusaidiwa, anamwambia mtu ambaye anaona anaweza akamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia mtu ambaye anaona atamshauri kwamba hapa nimeshindwa, mtaji sina, nahitaji kuanzisha biashara, naomba unisaidie kiwango fulani cha fedha, ninaumwa, naomba unisaidie hela ya matibabu, sina chakula ndani, naomba unisaidie nipate angalau kitu fulani kinisaidie kuendesha maisha mbele. Bwana asifiwe. Kwa yule ambaye unampa shida zako na anakusaidia, huyo ndiye ambaye kwako anafaa. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine atamwambia mume wake, mwingine atamwambia baba yake, mwingine atamwambia mama, mwingine atamwambia mke wake, mwingine atamwambia rafiki ambao ni wa karibu, wanashare mambo mbalimbali, atamweleza. Huyo ndiye kwake anafaa. Bwana asifiwe. Lakini nataka nikwambie mchana wa leo, andika Yesu anafaa. Andika ujumbe unaosema Yesu anafaa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anafaa. Katika maisha tulionayo, kuanzia asubuhi mpaka jioni, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, kwa mfano leo, anayefaa ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe Eliza, umesema unamwambia kwanza Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anafaa. Yesu anafaa. Ninaposema anafaa, ukumbuke mtu anayekufaa ni mtu anayekusaidia, anayekuwezesha, kwamba hata nikiwa na changamoto huyu mtu atanitoa hapa. Nikiwa sina chochote, huyu nikimwambia anaweza akanisaidia. Hata akisema sina, nitaamini kweli hana. Kwa kufaa manake ni uwezo, ni ile hali ya mtu kuwezeshwa. Kwa naposema Yesu anafaa, manake Yesu anaweza akakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaweza akakupatia. Yesu anaweza akakukwamua mahali pale umekwama. Bwana Yesu asifiwe. Na msaada wake Yesu ni msaada ambao hauna kipimo, ni msaada ambao hauwezi ukaweka kwenye mzani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini msaada wa mwanadamu huwa una kipimo, maana kuna mwanadamu ambaye anakufaa. Kuna wakati ambapo anaweza akafika hatua akachoka, anakuambia wewe, nimekusaidia mara 5 na leo tena sikusaidii. Kwa mwanadamu anaweza akachoka, mwanadamu anaweza akakusaidia na akisha kusaidia akakusema vibaya. Jamani, si mmeona kuna watu wanasaidia watu afu wanaanza kumsema? Kuna mtu anaweza akakupa nguo, sawa, alafu ukiivaa tu anawaambia watu lile gauni mimi ndo nilimpa. Jamani, si ni kweli? Anakupa kabisa, lakini utakapovaa anasema nilimpaga mimi, niliona linanibana nikaona nimpe yeye, maana yeye ni mwembamba. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni watu, wakati anakupa gauni, wakati anakununulia kitenge waksi, wakati anakupa chochote, uliona anafaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukweli ni kwamba anayefaa ni Yesu peke yake. Mwanadamu ni kweli anaweza akanisaidia leo, anaweza akanipa leo, lakini kesho anaweza akanigeuka. Na ndio maana katika maisha yako ya kila siku hakikisha Yesu hapungui ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu watakapokuacha, hata watu watakapokutenga, ukibaki na Yesu uko salama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine ndugu wanaweza wakakuacha. Ulikuwa na ndugu, ili ujue kwamba ndugu wana msaada kwangu, pata matatizo. Bwana Yesu asifiwe.
Ugua miaka 4 mfululizo, ndipo utajua kwamba huyu ni ndugu, huyu hapa sio ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapopata shida ndipo utaona wanafaa kweli, lakini Yesu Kristo peke yake ndiye anafaa. Ndio maana kwenye Biblia anajitambulisha, anasema yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo na mwisho. Maana yake unazaliwa uko na yeye, unakuwa tumboni mwa mama yako uko na yeye, unapita katika mapito yote uko na yeye mpaka unakufa. Yeye ndiye anajua mwanzo wako na mwisho wako. Yesu ndiye anayejua. Bwana Yesu asifiwe. Biblia kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 8, Biblia inasema hivi: Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo yeye yule jana, leo na hata milele. Manake alikuwako kabla mimi siko, kabla wewe hauko, kabla dunia hii haiko. Yeye alikuweko jana, na hivi leo tuko mahali hapa, Yesu bado yuko, na hata baada ya leo Yesu atabaki kwako, kama ni yeye yule jana, leo na hata milele. Manake huyu ndiye anayefaa. Mwanadamu anaweza akaweko jana, mwanadamu anaweza akaweko leo, ila kesho sina uhakika kama atakuweko. Bwana Yesu asifiwe. Sina hakika, maana mwanadamu huwa ana mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ayubu kinasema mwanadamu amewekewa mpaka asiyoweza kuuvuka. Yaani uko mpaka hauwezi ukavuka, hata ufanyeje, hata ungekuwa na mamilioni, hata ungekuwa ni msomi, ila mpaka ukifika hauwezi ukavuka. Bwana Yesu asifiwe. Naomba sasa tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anafaa. Biblia inasema, umefika, soma wa kwanza, anzia hapo. Tuna mistari mingi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Soma Yohana. Soma Matendo ya Mitume 3 kuanzia mstari wa kwanza nenda mpaka mstari wa 10.
Basi Petro na Yohana walikuwa.
Basi Petro na Yohana walikuwa
wakikwea pamoja kwenda
wakikwea pamoja kwenda hekaluni
saa ya kusali saa 9.
Saa ya kusali saa 9.
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete.
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete
toka tumboni mwa mama yake.
Toka tumboni mwa mama yake.
Alichukuliwa na watu.
Alichukuliwa na watu
waliyemweka kila siku katika mlango.
Ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu
uitwao Mzuri,
uitwao Mzuri,
ili aombe sadaka,
ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
waingiao ndani ya
3.
Nasema mtu huyu akiwaona
Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, Aliomba apewe sadaka.
na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Na Petro akimkazia macho
Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, Tutazame sisi.
pamoja na Yohana akasema, tazame sisi. Mstari wa 5.
Ndiyo.
Akawaangalia
Akawaangalia
akitaraji kupata kitu kwao.
akitaraji Kupata kitu kwao.
Wa 6.
Ndiyo.
Lakini Petro akasema,
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho
mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Ndicho nikupacho.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Simama uende. Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hii habari, ni habari ya mtu mmoja aliyekuwa kiwete, hatembei tangu amezaliwa, hatembei.
Biblia inasema ya kwamba alikuwa na miaka 40. Miaka 40 hajawahi kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wazazi wake wamemzaa akiwa na hali hiyo, ndugu zake wanamjua ana hali hiyo, hatembei. Wakati huo huyu mtu walitokea watu Wasamaria wema, wanambeba, wakimbeba wanaweka kwenye mlango wa kanisa ili wanaoingia kanisani wampe chochote. Bwana Yesu asifiwe. Wanaokuja kusali wanamwachia fedha pale nje, wanamwachia dhahabu pale nje. Wakati huo ikifika ibada imeisha, wale waliombeba kumleta kwenye mlango wa hekalu wanakuja wanamchukua tena, wanamrudisha nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akili ya haraka haraka, waliokuwa wanambeba walikuwa wanafaa. Bwana Yesu asifiwe. Waliokuwa wanampa fedha, sadaka, dhahabu walikuwa wanamfaa, maana asingeweza kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Maana asingeweza kwenda peke yake, maana akawepo mtu wa kumbeba. Wanafika asubuhi, wanambeba, wanasema rafiki, twende, kaa mgongoni, wanaweka mgongoni. Wakati mwingine kama wanaleta ni bajaji, wanampakia kwenye bajaji, wanampeleka mpaka kwenye mlango wa kanisa. Wao wanaondoka, wanamwacha pale pale. Ibada ikisha, wanakuja na bajaji yao, wanambeba tena, wanamrudisha nyumbani. Kila alichokikusanya wanamuuliza umepata shilingi ngapi? Anasema nimepata 5,000, nimepata 2,000. Wanasema sasa lete 3,000 tukakununulie chakula. Wanamletea chakula, wanampa. Kwa wale watu kwa wakati ule yeye aliona wanamfaa, lakini wako watu ambao walikuwa wanamletea vitu pale kwenye mlango, wanampa kama ni fedha 200, 500, aliona wanafaa. Bwana asifiwe. Petro alipofika, Yohana alipofika, wakamkuta amekaa kwenye mlango, wakamwona tokea mbali, naye akatazama tokea mbali. Alipomwona Petro amevaa kanzu mpaka chini, alipomwona Yohana amevaa kanzu, akasema watu hawa watakuwa na dhahabu, akasema watu hawa watakuwa na fedha, ninajua hakika watanipa. Lakini Petro na Yohana mfukoni mwao walikuwa wana sadaka ambao wanakwenda kutoa katika kazi ya Mungu. Alipowaona yule kiwete, Biblia inasema ya kwamba akataraji kupata kitu kwao, manake muonekano wao ulikuwa unaonyesha ni watu wenye hela, ulikuwa unaonyesha ni watu wenye dhahabu. Akataraji kupata kitu kwao. Bwana Yesu asifiwe. Walipofika akawakazia macho. Omba omba ana tabia ya kukaza macho ili umpe chochote. Anasema saidia masikini, saidia masikini, jamani, msaada. Amekunja miguu yake kama ni kiwete, kama ni mikono ana ukoma. Petro akamwambia, sisi hatuna fedha, sisi hatuna dhahabu, ila tulicho nacho hicho ndicho tunachokupa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia tulicho nacho hicho ndicho tutakachokupatia, ila ukitaka fedha kwetu haupati, ila ukitaka dhahabu kwetu haupati, lakini tunacho kitu cha thamani kwako. Wakamwambia sisi unavyotuona tuna jina la Yesu, hatuna kingine chochote. Kwao wakamhubiri Injili, Injili akaielewa, wakamshika mkono, wakasema kwa jina la Yesu Kristo simama uende. Mtu ambaye amekaa miaka 40 hajawahi kutembea, jina la Yesu Kristo linamfanya atembee. Lakini huyu mtu katika miaka yake yote hakuwahi kuona kwamba jina la Yesu linaweza likamfaa, hakuwahi kuona kwamba Yesu Anaweza akabadilisha maisha yake. Ukiendelea kusoma mpaka mstari wa 10, alipokuwa amesimama akaanza kurukaruka, akaingia ndani ya hekalu. Alipoingia ndani ya hekalu, waliokuweko ndani ya hekalu, maandiko anasema ya kwamba sijui walikuwa wanaimba sifa, sijui walikuwa wanaimba kwaya, sijui mchungaji alikuwa ndo anahubiri. Biblia haijasema, imenyamaza, inasema tu kwamba akaingia. Bwana Yesu asifiwe. Alipoingia wakamtambua kwamba huyu si ndo alikuwa anakaa mlangoni huyu, si ndo nimempa 200 pale alikuwa amekaa huyu, hey, imekuwaje tena?